Waziri wa Elimu ameagiza wanafunzi 17 wa shule ya Kabianga warejee shuleni.
Wanafunzi hao ambao ni wa kanisa la SDA walifukuzwa kwa kutofanya mtihani Jumamosi. Brenda Wanga anaarifu zaidi.
Mimi naitwa Magoha sana Magoha. Wewe unaitwa nani?
Simu aliyopiga waziri wa elimu Profesa George Magoha ilitosha kuwarejesha shuleni wanafunzi 17 waliokuwa wamefukuzwa kutokana na mzozo unaoonekana kuwa wa dini na elimu.
We have respected their day of worship.
Wanafunzi hao walifukuzwa kwa kuamua kwenda kanisani badala ya kufanya mtihani. Mkuu wa shule anasema hatua ya wanafunzi hao inaonyesha utovu wa nidhamu na kupuuzwa kwa sheria za shule. Mkuu wa shule anasisitiza kuwa alitambua mahitaji ya kidini ya wanafunzi hao na alijaribu kuheshimu imani yao bila mafanikio.
Then we said, why can't they forfeit their entertainment of Saturday evening because they have already wasted 2 nights? Instead of going for entertainment between 7 to 10 in the night, they can now go to class, compensate by writing the exam. This has also become a tall order because they believe they have a right to entertainment.
Utawala wa shule unasema kisa cha wanafunzi hao ni cha kipekee kwani wanafunzi wengine ambao pia ni wa kanisa la SDA walifanya mitihani bila pingamizi. Mkuu wa shule amesema wanafunzi wote pamoja na wazazi wao wanafahamu fika taratibu za shule na walizikubali kwa kutia saini, na hivyo sheria haziwezi kupindwa kwa ajili ya mwanafunzi yeyote.
We cannot run several schools in one, because then the Muslims will say there will be no classes on Friday. They have said for them there are no classes on Saturday. Then the Protestants will say there are no classes on Sunday. Then the government would need to revisit and see if we are becoming a religious state, then our program should run from Monday to Thursday.
Wanafunzi waliofukuzwa waliungwa mkono na kundi ambalo halikutarajiwa. Kundi linalomkana Mungu limetetea haki za kuabudu za wanafunzi na kutaka warudishwe shuleni mara moja. Brenda Wanga, NTV.